Mpenzi mtazamaji, kwa muda wa dakika 30 nipe jicho na vilevile sikio lako. Moja kwa moja basi mtazamaji, kwa taarifa zilizogonga vichwa vya taarifa zetu. Huku shirika la chakula na vilevile kilimo likionya huenda nchi ikashuhudia shambulizo la kizazi kipya la nzige wakati wakulima wanapojiandaa kwa msimu wa upanzi. Waziri wa Kilimo Peter Munya amepuuzilia mbali madai hayo na kushikilia kuwa nzige walioko wana mimba na hivyo basi si wakati mzuri wa kuwanyunyuzia dawa, kama anavyotueleza mwanahabari wetu wa siku zote Abdiaziz Hashim.
Nzige wamevamia zaidi ya kaunti 20 kufikia sasa na kusababisha uharibifu mkubwa kwa mimea ya kilimo na lishe ya mifugo. Lakini waziri wa kilimo Peter Munya ameshikilia kuwa kizazi kipya cha nzige si tishio wakati huu.
And some of these swarms, smaller ones, are in that stage of laying of eggs, and they are very inactive in terms of feeding on the vegetation. So they are not destructive like the younger swarms. They are inactive because their preoccupation is seeing where they can lay the eggs.
Semi ambazo zimeibua hisia mseto. Semi za waziri huyo ni sawia na lile alichosema mwezi wa Februari.
A small swarm landing there looking, because many of them are in that stage of laying eggs and they are in distress looking for conducive places where they can lay eggs, and that's why you see them moving from one county to
Hali hii inaleta hofu ya uhaba wa chakula ambayo inaweza kuhatarisha hali ya maisha ya wananchi siku zijazo, kwa mujibu wa shirika la FAO.
another. When the initial swarms came into the country and they were spread, they split into smaller swarms. And then when the people scare them where they land, then they even split further. And that's why you saw some rapid spread into counties that would not have spread if they were handled differently. 26 counties that have been affected one way or another. Some of them just locusts passing through there or stopping and moving. The swarms that I told you split into smaller ones. So in the food basket, if you look at counties like,
Imeratibiwa kaunti za Marsabit na Turkana ndizo zitakuwa na idadi kubwa zaidi ya wadudu hao waharibifu.
counties like Kajiado, Machakos, Makueni, it's just a small swap dropping there and then moving out. So it's visiting, you would say. But the epicenter of the areas that are actually heavily affected is Marsabit, Isiolo, Samburu, Turkana, and Garissa. Of course, if you have an emergency of this nature where you have locusts destroying vegetation and pasture, especially in the north, you would worry about food security. But we have put contingency measures.
Bwana Munya alisema licha ya nzige kuonekana wakiendelea kusambaa, serikali inaamini itafanikiwa katika mipango yake ya kuzuia janga hilo. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.
Letu jicho, huku Wakenya wakizidi kuibua hisia mseto mitandaoni kuhusiana na swala hilo. Kwa sasa wacha tuachane na hayo mpenzi mtazamaji, tuweze kupata kujua kuhusiana na mchakato wa BBI, kwani spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi amependekeza nafasi ya urais, magavana na manaibu kuteuliwa kupitia vyama vya kisiasa, akiwasilisha mapendekezo kwenye jopo la maridhiano na kujenga madaraja nchini maarufu kama BBI. Muturi amesema nafasi hizo ndizo chanzo kuu cha uhasama na hata vurugu wakati wa uchaguzi. Vile vile Muturi pamoja na uongozi wa bunge la Seneti wakiongozwa na kiongozi wa wengi Kipchumba Murkomen na kiongozi wa wachache James Orengo wamependekeza Seneti kukabidhiwa majukumu makuu.
As a primary measure to promote accountable governance, I propose that county governors should not be elected through universal suffrage. Instead, each political party at a general election should submit to the IEBC a list of 3 candidates for each county, each of whom is qualified to hold office as county governor, should that party win in that county, and at least one of whom shall be of either gender. The list From political parties shall be in the order of priority, provided the names shall alternate between the genders. Upon pronouncement of results of a general election, the chairperson of the IEBC shall forward for each county the name of one person nominated by the political party with a majority of votes at that county level to the Speaker of the Senate for approval consideration by the Senate. Upon approval by a majority of all members of the Senate, the Speaker of the Senate shall cause to be published in the Kenya Gazette the decision of the Senate. Where the Senate rejects a nominee, the Speaker of the Senate shall notify the chairperson of the IEBC, who shall within 3 days submit the name of the nominee next on the priority list of the nominating political party. The law relating to assumption of office of governor, county governor shall thereafter apply. The county governor shall within 14 days of assuming office nominate a person of the opposite gender to be the deputy county governor, and shall, with the approval of two-thirds of all members of that county assembly, appoint the person as deputy governor.
Habari ndo hiyo. Kwa sasa Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai ameamuru kutekelezwa kwa mradi mpya uliozinduliwa hii leo unaolenga kuwafaidi maafisa wa polisi wanaokumbana na msongo wa mawazo na hata sonona. Mradi huo maarufu kama Mwamko Mpya unaolenga maafisa kutoka wadi takriban 1450 kote nchini.
Thank you, thank you, thank you.
Mradi huu ulianzishwa kufuatia kukithiri kwa visa vya maafisa wa polisi kujitoa uhai, kutekeleza mauaji ya wapenzi wao na wanao kutokana na migogoro ya kifamilia na hasira wanapokuwa wanatekeleza wajibu wao, miongoni mwa visa vingine. Kando na hayo, mradi huu ulianzishwa ili kuwapa ushauri na motisha maafisa wa polisi ambao walikuwa vitani kukabiliana na magaidi, kukusanya miili iliyouawa katika visa mbalimbali na kwenye ajali na kadhalika. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa mradi huo kwa jina Mwamko Mpya, kwa niaba ya Inspekta Jenerali Hilary Mutyambai, katibu msaidizi wake Nyale Munga alitaja kuwa wajibu wa polisi huacha wengi wakiwa na kiwewe, hivyo basi kuwafanya kuhitaji ushauri wa kisaikolojia.
As many of us would appreciate, maintenance of law and order and promoting safety and security is recognized as one of the most stressful occupations in the world. And whereas our aptitude and training as officers prepare us for these challenges, the reality is that the routine trauma in our personal and professional lives often leaves us with psychological scars.
Pia aliongeza kuwa yaliyomo kwenye mradi huu yatajumuishwa katika mafunzo ya mtaala wa kozi zote zinazofunzwa katika idara ya polisi.
Commitment to make matters of well-being among officers a priority remains unshaken. I therefore direct the DIG Kenya Police Service, the DIG Administration Police Service, Director DCI, and Director Internal Affairs Unit to ensure that 1. Mwamko Mpya training curriculum is integrated in all courses offered at our NPS learning institutions.
Kwa upande wake, naibu mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi DCI Joseph Ashimala ameshikilia kuwa mpango huu utaleta afueni kwa maafisa wengi, hivyo basi kutekeleza wajibu wao ipasavyo.
It is an informed initiative to provide a framework that will apply to all level servicemen and women for preventing and addressing work-related trauma, as well as build resilience in the officers and their families by extension.
Ni semi zilizoungwa mkono na mwenyekiti wa mamlaka huru ya kuangazia utendakazi wa polisi IPOA, Ann Makori.
So down the line, we are very happy actually that this initiative is being launched, and which we feel is a direct response to what the officers have repeatedly said. So the initiative expounds on the need for enhanced cooperation between the service and the authority, and especially in areas towards improving and modernizing the service. Important to note, For increased efficiency and effectiveness in service delivery by police officers. The welfare concerns of our police officers cannot be ignored, and we've made several recommendations.
Busara Naman, Mwanga wa Ebru.
Habari ndio hiyo, natumai basi bila shaka mradi huo utaweza kuokoa mamilioni ya polisi wetu, mpenzi mtazamaji, wanaotuhudumia. Kwa sasa wacha tuangazie sekta ya elimu. Ripoti ya uchunguzi wa vifo vilivyoshuhudiwa katika shule za msingi za Precious Talent pamoja na ile ya Kakamega School haijatolewa baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kukosa kufika mbele ya kamati ya bunge ya elimu. Katibu mkuu wa Muungano wa Taifa wa Walimu KNUT Wilson Sossion alikuwa amemtaka Magoha kutoa ripoti ya matukio katika shule hizo mbali yaliyopelekea vifo vya wanafunzi 22, kama anavyoeleza mwanahabari Diana Rachel Mbugua.
The recess period.
Kamati ya Bunge ya Elimu ilikuwa imejiandaa kusikiliza jibu la serikali kuhusu mikasa katika mashule iliyopelekea maafa katika shule za Precious Talent na shule ya msingi ya Kakamega vya wanafunzi 23. Lakini ngoja ngoja yao itazidi kuwaumiza matumbo baada ya waziri wa elimu George Magoha kukosa kufika, jambo lililowachachawiza wabunge.
These are questions that are classified to be extremely important and urgent to the nation. And it has to be responded to within a given timeline. Shall we not be breaching the timelines by giving an indefinite timeline? Because
The secretary has to appear or send his representative with a written permission to represent him. That is accept either a CS or a principal secretary. So for this case, I think the standing orders 42E is very clear that he must appear in person so that apart from the question that he is answering, there are a number of supplementary issues that members are asking him.
Lakini katika waraka kupitia karani wa bunge, Magoha amesema kuwa mikasa hiyo miwili ilisababishwa na utepetevu wa walimu na hata serikali, kitengo cha kuhakikisha usalama wa majengo ya shule. Runinga ya Ebru lilijipatia waraka huo kwa njia ya kipekee ambao umelimbikizia lawama usimamizi wa shule hiyo kwa mkasa huo. Hii ni pamoja na walimu kutosimamia harakati za wanafunzi wakishuka ngazi kama inavyofaa. Na kufuatia hili, wizara sasa inapendekeza walimu waliozembea kazini siku hiyo kuchukuliwa hatua kali, pamoja na huduma za ushauri nasaha kwa walimu na wanafunzi shuleni humo. Kikao cha leo pia kilisheheni chachu ya uteuzi katika tume ya kuajiri walimu TSC, huku Sossion akimpapura Rais Uhuru Kenyatta kwa kudinda kuteua kamishna watatu.
To participate in an exercise where 3 positions were advertised, and then we are given 2 names. What is the fate of the third one? Because once we are through with this exercise, we shall leave some regions disenfranchised. Is there any reason why a name cannot be forwarded, yet the vacancies were at the positions were advertised, interviews conducted, names shortlisted?
Positions were advertised. There was a nominating panel, and that is why we said we'll write to Kinyua, the owner of the names, to tell us, you got 3, how did you arrive at 2? That's the question, that's the letter we're supposed to take to the head of public service. And that's your question.
Kamati hiyo sasa imeitaka Magoha kufika mbele yao tarehe 24 mwezi huu bila kukosa. Diana Rachel Mbugua, Mwanga wa Ebru.
Na askofu wa kanisa la Good News of Africa Raphael Kituva amekemea mauaji ya aliyekuwa mkuu wa ulinzi katika afisi ya Ruto Kipyegon Kenei. Kenei alifariki siku moja tu kabla ya kumwaga mtama kuhusu sakata ya silaha afisini mwa naibu rais William Ruto.
Msimamo wetu kama kanisa ni hao watu watafutwe na waadhibiwe kisheria ipasavyo, lakini tusije tukaweka commission ambao itatekeleza kazi na matokeo hakuna, kama vile imekuwa hapa nyuma. Na tujiweke kwa uchungu ambaye bibi yake anapata, tujiweke kwa uchungu ambao mtoto wake anapata ama watoto wake.
Kimei, tutafute ni nani alimuua. Tukishampata basi aadhibiwe ipasavyo, na huo ndio msimamo.
Hayo yakijiri, mtazamaji, mmoja wa washukiwa watatu wa uhalifu walionaswa katika kamera za CCTV wakimwibia mtu mmoja kwa njia ya mabavu kaunti ya Mombasa amekamatwa. Polisi wanasema kuwa Hassan Nurdin Abdalla alikamatwa baada kuhusishwa na kisa ambacho walimpiga kabari mtu mmoja karibu na msikiti mmoja eneo la mji wa Kale na kumpokonya simu na vilevile pesa. Polisi pia wamenasa simu 5 zinazoaminika kuwa za kuibiwa, mapanga 7 na visu 4 vya mfukoni. Ni kufikia hapo muhimu sana tukipata kopo la maji. Tukirejea safu la biashara litakuwa linafuata, katusibanduke. Naam, karibu tena katika safu ya biashara. Kampuni ya utengenezaji wa magari ya Volkswagen imezindua gari aina ya Volkswagen Tiguan Allspace iliyotengenezwa hapa nchini Kenya. Magari hayo yanayotengenezwa mjini Thika yanaongeza idadi ya kampuni ya magari yanayowekeza humu nchini kutoka nchi za nje. Uzinduzi huu basi umeenda sawia na uzinduzi wa magari aina ya Mahindra yaliyozinduliwa katika ikulu kuu ya Nairobi.
Uzinduzi wa magari haya yenye hadhi ya kipekee umeleta kwa ukaribu umiliki wa magari mapya kwa Wakenya. Magari haya yana mtazamo mpya na pia ni ya bei nafuu. Kulingana na kitengo cha mauzo cha VW Kenya, Wakenya wataendesha magari haya bila hofu ya kuharibika kama vile magari yanayoagizwa nje ambayo tayari yametumika.
I think it's going to be a slow motion. It takes a while, but a lot of people have already shown interest on buying a zero mileage car.
Serikali imejizatiti kutekeleza sheria za utengenezaji magari humo nchini zitakazosaidia katika ongezeko la utengenezaji magari moja kwa moja na kupunguza ununuzi wa magari kutoka nje.
This is important to us as it will create more opportunities for our people for employment. I have directed the National Treasury and the Kenya Revenue Authority to immediately institute actions aimed at reducing taxes for vehicles that are fully assembled locally.
Gari jipya la Tiguan Allspace ambalo pia linabeba idadi ya watu 7 limepokelewa vyema kote duniani.
80s, 90s, we did a lot of local assemble. Then it died in 90s because the used car came into the market. But now you can see where we're going. We're actually going for people now going for the local assembled vehicles.
Kampuni zinazotengeneza magari humu nchini zimeondolewa kodi ya asilimia 25, hali ambayo inawavutia wawekezaji kutoka nchi za ughaibuni. Ada hii inajumuishwa na kutozwa magari yanayoagizwa moja kwa moja kutoka nje. Nikiripotia safu ya biashara, jina langu ni Kaindo Stefano.
Naam, ni taarifa yake Kaindo Stefano. Bila shaka mpenzi mtazamaji, na nipa fursa ya kuvuta pumzi. Kama kawaida, tunarejea na taarifa zetu kwa zaidi. Zidi kukaa kabambe, zidi kusonga nasi. Karibu tena, tuzidi kusonga mbele. Kwa sasa ni kuwa kampuni ya ujenzi wa nyumba ya Edeman imewasimamisha kazi watu zaidi ya 2,000 wanaofanya shughuli ya ujenzi huko Mavoko, kaunti ya Machakos. Ujenzi wa awamu ya tatu wa Great Wall Gardens umesitishwa kufuatia amri ya mahakama. Kulingana na mkuu wa ratiba ya ujenzi nchini Rajuai, kusimamishwa basi kwa mradi huo kumechangia hasara ya zaidi ya shilingi milioni 10.
Suspended the construction of the proposed Great Wall Gardens Phase 3 project. As you can see, the site is vacant. All the workers have unfortunately had to go home. And despite us working closely with the government to meet The Big Four agenda. Now, as we had told you earlier, we had a court order allowing us to continue with the construction of the project. That is after our neighbors had gone to court to the NEMA tribunal to stop the construction of our project, claiming that our construction project is polluting the environment. Which begs us to ask, does a construction project cause pollution to the environment? When they went to court, the court asked us to suspend the construction, and we had gone to a higher court, which is the Environment and Land Court, to seek orders to allow us to proceed with the proposed project. This is because we are aware of the shortage of housing, and we are also aware that the government is struggling to work on the Big Four agenda, which is the one of them is constructing over 500,000 houses a year.